الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tarehe 15 ya mwezi wa Rajab Mudhar mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tunaendelea na mudhakira fi siyam. Leo ni ad-darsu sabi', mubtilatu siyam, mambo yanayobatilisha saumu. Al-awwal aljimau amdan, kufanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani kwa makusudi. Aljimau amdan, kufanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani amdan, kwa makusudi. Amdan itatoa sahwan wa nisyanan, kwa kusahau itakuwa saumu haibatiliki. Kama wote wawili walisahau wakafanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani, walisahau kweli, saumu haitabatilika, kama tulivyoelezea jambo la kusahau katika durusi zilizopita. Kadhalika qala khurujul manii amdan, jambo la pili, kutoka kwa manii kwa makusudi, yani istimna, kujitoa manii kwa makusudi pia inabatilisha saumu. Kadhalika jambo la tatu, al-aklu amdan, kula kwa kukusudia kunabatilisha saumu. Kula hata kama ni kitu kidogo kwa makusudi, saumu inabatilika. Rabian, ashurbu amdan, kunywa pia kwa makusudi, saumu inabatilika. Jambo la tano, bal'u dawai an tariqi lfami dhakiran lisawmi, kumeza dawa kwa njia ya mdomo hali ya kukumbuka saumu yake pia kunabatilisha. Kumeza dawa yoyote kupitia njia ya mdomo. Tumeelezea jana kwamba kupitia mwili sindano dawa inaingia, lakini kwa njia ya mkono, kwa njia ya mguu, kwa njia ya tumbo, saumu haibatiliki. Lakini kumeza dawa kupitia njia ya mdomo dhakiran lisaumihi, hali ya kukumbuka saumu yake, si kwa kusahau, saumu inabatilika kwa dawa hiyo. Sadisan, qatratul anfi, matone ya pua, matone ya dawa ya pua. Qatratul anfi, matone ya dawa ya pua yanabatilisha saumu, kwa sababu matone ya dawa ile yakiingia katika pua pia yanafika mpaka kwenye koo na kuingia katika tumbo, hapo itakuwa amefungua. Kwa hiyo qatratul anfi, matone ya dawa ya pua pia yanafunguza saumu. Jambo la saba, bal'u nukhama idha sarat fil anfi, kumeza kohozi likiwa katika mdomo. Bal'u nukhama idha sarat fil anfi, kumeza kohozi likiwa katika mdomo, yani haliko katika koo, liko katika mdomo, katika ulimi wake, halafu akalimeza, hiyo pia inafunguza saum, kwa sababu ni kitu kizito kile, na ilikuwa anaweza kukitoa, lakini akakimeza kwa makusudi kama anayekula kitumbua, hapo itakuwa amefungua kwa kohozi hilo lililo kama kitumbua. Naam. Si kama anapenda vitumbua anasema hivyo, sipendi vitumbua. Jambo la nane, alqai'u amdan, kujitapisha. Alqai'u amdan ni kujitapisha kwa makusudi. Kutapika bila makusudi hakufunguzi, lakini kujitapisha, alipiga mswaki akautia katika koo kwa makusudi akatapika, hiyo inafunguza saumu.
Kwa alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi, ni jambo la tisa katika mambo yanayobatilisha saumu ya mtu. Tasian, shurbu dukhan au tumbak au aljarrak, kuvuta sigara au tumbaku au aljarrak. Jarrak sijui nini, hebu angalia hapo katika lugha. Ad-dukhan, shurbu ad-dukhan moja kwa moja ni kuvuta sigara au tumbaku au tumbaku au aljarrak, nadhani ni katika sampuli hizo hizo za sigara au tumbaku au vitu hivyo, ndio hiyo jarrak. Shisha. Haya, aljarrak ni shisha. Kwa yote haya katika mchana wa Ramadhani saumu inabatilika. Na kwa nini mtu avute sigara? Kwa nini tumbaku? Kwa nini hiyo shisha? Vitu vinadhuru afya. Hivi ni haramu, iwe ni mchana wa Ramadhani au usiku au mchana wa Shaaban au wa Rajab au mwezi wowote. Ni vitu vya haramu ambavyo mtu Muislamu anatakiwa ajiepushe navyo. Vitu vya kuvuta sigara, tumbaku, shisha, hivi vyote ni vitu vya haramu, vinadhuru afya. Mtume anasema la dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala hakuna kudhuriana. Kitu kinadhuru afya yako alafu wewe unakitumia, wala hakina faida hata moja. Hakuna faida ya kuvuta sigara au tumbaku, bali kuna madhara. Sasa mtu atatumiaje kitu ambacho kina madhara? Mtu ana akili zake, mtu ana akili zake timamu, anatumia kitu ambacho kinadhuru afya yake. Kwa vitu hivi watu wanafanya, baadhi ya watu wanavifanya na kuvuta sigara na mashisha na nini, lakini ni vitu vya haramu, vinaonekana kama ni vya halali. Baadhi ya Waislamu wanavuta sigara wakiona kama sigara ni halali, lakini hapana, sigara sio halali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia vitu vizuri, akatuharamishia vitu vibaya. Kila kitu kinachoharamishwa ni kitu kibaya, kitu kina madhara. Wayuhillu lakum at-tayyibat. Mtume sallallahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akimuelezea Mtume sallam sifa zake, wayuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith, anawahalalishia vitu vizuri na anawaharamishia vitu vibaya. Lakini watu wanafanya hivyo vitu vibaya, wanawacha vitu vizuri. Kadhalik, jambo la 10, istinshaqul bakhur aliman dhakiran qasidan yafturu bihi as-saimu inda kathirin min ahli al-ilmi, kunusa udi wa kufukiza hali ya kujua kwamba unafunguza, hali ya kukumbuka saumu yake, si kwamba amesahau. Qasidan, hali ya kukusudia. Mwenye kufunga anafungua kwa kunusa huko, inda kathiri min ahli ilmi, wengi katika ahli ilmi, wengi katika maulama wanasema jambo hili linafunguza, lakini wako baadhi ya maulama wanasema hiyo kunusa udi huo wa kufukiza haifunguzi saumu. Idhan istinshaqu al-bakhur aliman dhakiran qasidan yafturu bihi as-saimu inda kathirin min ahli al-ilmi, kunusa udi wa kufukiza hali ya kuwa anajua kwamba inafunguza hivyo, dhakiran, hali ya kukumbuka si kwa kusahau, qasidan, hali ya kukusudia, anafungua kwa hilo mwenye kufunga, kwa wengi katika ahlul ilmi. Faqauluhu inda kathirin min ahli ilmi inaonyesha kwamba ni masala khilafia, wengine wanasema haifunguzi hiyo kunusa huo udi wa kufukiza. Jambo la 11, alhaidhu, ni hedhi, mwanamke kuingia katika siku zake, saumu inabatilika hata kama bado dakika moja kwa kufungua. Jua linazama, bado dakika moja kufungua, mwanamke akaingia katika siku zake, saumu ile imebatilika, lazima aje ailipe baada ya Ramadhani. Kadhalika annifas, jambo la 12, nifas, damu ya uzazi. Damu ya uzazi, mwanamke haruhusiwi kusali, kufunga akiwa katika ile damu ya uzazi.
Athalitha ashar, alhijama, hijama kuumika. Tumeelezea jana kwamba hijama ilikuwa inafunguza siyam mwanzo wa Uislamu, kisha Mtume saa sallam akaifuta hukumu hiyo, ikabaki kwamba hijama haifunguzi saum, kama ilivyokuja katika hadithi ihtajama an-nabii saa sallam wa huwa saim, Mtume alifanya hijama na hali yeye ana saum, kuonesha kwamba alhijama la tuftiru saim. Kadhalika alfasdu. Alfasdu ni kugonga mshipa kama Kiswahili kinavyoita hii alfasdu, kugonga mshipa, ile kutumia dawa hiyo ya kutumia kitu kama msumari hivi kwa ajili ya kutibu mishipa. Hiyo pia wanasema ni inabatilisha saumu kwa sababu inaingia ndani ya mshipa na kutoa damu, vitu kama hivyo. Alkhamis ashar, jambo la 15, sahbu dami lkathir, kutoa damu nyingi. Kutoa damu nyingi pia kunabatilisha saumu. Sahbu dami lkathir, kutoa damu nyingi, labda kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa ambaye hana damu. Sasa ikitolewa damu nyingi, mtu anadhoofika, kwa hiyo inabatilisha saumu yake. Damu hiyo nyingi iliyotolewa inaposababisha udhofu, lazima mtu atadhoofika kama damu ni nyingi iliyotoka. Ama damu kidogo tu ya kupima, damu ya kupima homa ile umetolewa kidogo katika kidole, hii haifunguzi saumu sababu ni kidogo sana. Ghasilul kila, jambo la 16, kusafishwa figo pia inafunguza saumu. I'ta'u dama an tariqi alwarid wala yajuzu an yu'tiya dama illa inda dharura, kutoa kwake damu kwa njia ya warid, mshipa wa warid, haifai hiyo kutoa damu isipokuwa kwa dharura. Mtu akiwa saim haifai kutoa damu hiyo kwa njia ya mshipa huo wa warid, mshipa wa karibu na shingo huku, kutoa damu wakati mtu anasaumu kwa njia hiyo ya mshipa huo haifai. Na pia haifai kutoa damu nyingi isipokuwa kwa dharura, hata hiyo pointi 1 pointi 2, isipokuwa kwa dharura kubwa sana ndio atoe damu huyo saim mwenye ibada ya siyam, kwa sababu ile inamdhoofisha afya yake pale anapotoa damu hiyo. Ingawa wana vipimo, wanampima mtu labda damu yake ni nyingi, ni nzuri, hata haitamtia madhara ikitolewa, lakini bado damu ikiwa ni nyingi inayotolewa, lazima tu ataingia dhaifu yule mtu. Jambo la 18, istimalu librati lmughadhia, kutumia sindano inayotia chakula katika mwili. Istimalu librati lmughadhia, kutumia sindano inayotia chakula katika mwili au sindano inayotia maji katika mwili, zile drip za maji zile, saim akitiwa zile, moja kwa moja saumu yake inabatilika. Jambo la 19, man lam yubayit siyama alfardhi bilail, asiyeilaza nia ya saumu ya faradhi usiku, asiyeilaza nia ya saumu ya faradhi usiku, huyu saumu yake ni batil. Hajanuia usiku, hajanuia tangu usiku, amenuia asubuhi. Saumu ya sunna yajuzu kunuia asubuhi, lakini saumu ya faradhi ni lazima kunuia usiku. Tumeelezea swala la nia huko nyuma. Kadhalik 20, qat'u niyati siyam, kukata nia ya saumu, kuikata nia ya saumu kwamba umefunga mpaka katikati ya mchana au asubuhi tu baada ya masaa 4, umeamua kutofunga, umeamua kutofunga, umeikata ile nia ya siamu mwenyewe, hata kama hujakula kitu, hata kama hujakula kitu, Lakini umenuia kwamba hutaendelea na saumu, saumu imebatilika, sababu sharti kubwa na nguzo kubwa ya saumu ni nia. Nia ya kufunga ndiyo nguzo kubwa katika nguzo za siyam. Sasa ukikata nia hiyo, hata kama hujakula tayari saumu hiyo imebatilika, kwa sababu umeibatilisha ile nia ya kufunga. Inatakiwa istishabu nia, kama vile katika sala uendelee na nia ya sala mpaka mwisho wa sala, kadhalika siyam. Jambo la 21, zawalul aqli, ni kuondoka akili. Akili ikiondoka, saumu nayo imebatilika, sababu ni katika masharti ya ibada kuwa na akili. Kwa kama akili imeondoka, hakuna ibada tena, hiyo ya siamu inabatilika kwa kutokuwa na akili mtu. Jambo la 22, arridda waliyadhu billahi min dhalik. Arridda, kutoka katika dini, na Allah atuhifadhi na jambo hilo. Hiyo inabatilisha saum na inabatilisha ibada yoyote na inamtoa mtu katika dini. Aadhana Allahu wa iyyakum min arridda. Saumu man lam yusalli, jambo la 23 ni saumu ya asiyesali. Saumu man lam yusalli, saumu ya asiyesali, saumu yake ni batil, sababu asiyesali hukumu yake ni kafiri. Sasa saumu hiyo itasihi wapi wakati mtu ni kafiri huyu hasali? Ndiyo maana ya kwamba saumu man lam yusalli ni batil, kwa sababu anazingatiwa ni kafiri, sio Muislamu asiyesali. Pamoja na kwamba masala ni khilafia, lakini pamoja na hivyo saumu man lam yusalli batil, saumu yake. Jambo la 24, man sama ramadhana wa huwa la ya'taqidu wujubahu, mwenye kufunga Ramadhan na huku haitakidi ulazima wa saumu. Man sama ramadhana wa huwa la ya'taqidu wujubahu, mwenye kufunga Ramadhan na huku haitakidi ulazima wa saumu hiyo. Huyu licha ya kwamba saumu yake ni batil, lakini pia anakuwa ni kafiri huyo. Kama asiyeitakidi uwajibu wa sala, moja kwa moja ni kafiri. Kadhalika hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yeye anaitakidi kwamba si lazima kufunga Ramadhan, huyu licha ya kwamba saumu yake ni batil, pia Uislamu wake unabatilika, si Muislamu tena kama ataitakidi kwamba si lazima kufunga Ramadhani. Jambo la 25, man sama ramadhana wa huwa karihun lisiyami, mwenye kufunga Ramadhan na huku anaichukia saumu hiyo ya Ramadhan. Man sama ramadhana wa huwa karihun lisiyami, mwenye kufunga Ramadhan na huku anaichukia saumu yake hiyo ya Ramadhani. Mwanzo mwanzo wa Ramadhani watu wanafurahika sana, watu wanafurahika sana, mwezi wa Ramadhani umeingia, lakini baadaye kidogo tu baadhi ya watu wanachukia saumu. Kwa hiyo kuchukia saumu nafsi yake kunabatilisha saumu. Qala Allahu ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hilo ni kwa sababu wao wamechukia haya aliyoyateremsha Allah, Allah akaporomosha thawabu za amali zao. Dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Kwa haitakiwi, ni haramu kuchukia ibada yoyote katika ibada hizi za Allah azza wa jalla, na jambo lolote aliloteremsha Allah ni haramu kulichukia Muislamu. Jambo la 26, man sama ramadhana min ajli nnas, mwenye kufunga Ramadhani kwa ajili ya watu, anafunga kwa ajili ya watu, yani anaona watu wafunga na yeye anafunga, si kwa ajili ya Allah. Hii ni ibada na kila ibada inatakiwa ifanye kwa ajili ya Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa kila ibada inatakiwa ifanye kwa ajili ya Allah, Anayefanya ibada kwa ajili ya watu, licha ya kwamba ibada hiyo inabatilika, pia anapata madhambi ya riya, sababu anafanya kwa ajili ya watu, hafanyi kwa ajili ya Allah. Ni riya, na riya ni katika madhambi makubwa. Idhan man sama ramadhana min ajli nnas, mwenye kufunga Ramadhani kwa ajili ya watu, saumu yake hiyo haisihi na ana madhambi, hapati thawabu na ana madhambi, kwa sababu amefanya riya, amefunga kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah. Jambo la 27, man sama ramadhana wa huwa munafiqun nifaqan i'tiqadiyan yudhhiru al-islam wa yubtinu al-kufra, mwenye kufunga Ramadhan na hali yeye ni mnafiki, unafiki wa kiitikadi. Unafiki wa kiitikadi ni upi? Yudhhiru lislama wa yubtinu lkufra, anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri. Huyu ibada zake hazisihi, mnafiki ni kafiri, sababu anadhihirisha tu Uislamu lakini ndani yake ni kafiri, moyo wake ni kafiri kabisa. Huyu ibada zake zote hazisihi, sio ni saumu peke yake. Unafiki, kuna unafiki wa kiitikadi na kuna unafiki wa vitendo. Unafiki wa vitendo huu ni unafiki mdogo, haumtoi mtu katika Uislamu. Unafiki wa vitendo ni mtu mrongo. Mrongo ni katika alama za unafiki. Mtu ni khain, mtu hakamilishi ahadi zake, zile alama za unafiki zile ni unafiki wa vitendo. Muislamu akisema urongo, mnafiki hakamilishi ahadi, huyu ana alama za unafiki. Unafiki wake huu ni wa vitendo, sio wa itikadi. Unafiki wa kiitikadi ni huu, mtu anadhihirisha Uislamu lakini kumbe ndani ya moyo wake ni kafiri. Huyu ni mnafiki, ni kafiri zaidi ya kafiri. Lakini unafiki wa vitendo ule, mtu hatoki katika dini, anakuwa na alama katika alama za unafiki, hatoki katika dini. Ni katika madhambi makubwa, urongo, kusengenya. Jambo la 28, man sama ramadhana wa huwa waqi'un fi shirki al-akbari, mwenye kufunga Ramadhan na huku ameingia katika ushirikina mkubwa, kadhabhi li ghairi llah, kama kuchinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah, wa duai ghairi llah, na kumuomba asiyekuwa Allah, wa nadhri li ghairi llah, na kumwekea nadhri asiyekuwa Allah. Yote haya ni mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu, ni ushirikina mkubwa. Hizi ni ibada. Kuchinja mnyama ni ibada, kuomba ni ibada, kuweka nadhri ni ibada. Yote haya anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Lakini kumchinjia jini, kumchinjia shetani, huu ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Kumuomba maiti, kumuomba kiumbe jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, huu ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Kumwekea nadhri asiyekuwa Allah, unamwekea nadhri maiti, huo ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Kwa mwenye kufunga Ramadhan na huku yumo katika ushirikina mkubwa, saumu yake haisihi na anatoka katika Uislamu. Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalik. Jambo la 29, man sama Ramadhana wa huwa ya'taqidu anna ar-risalata kanat li Ali radhiyallahu anhu, mwenye kufunga Ramadhani na huku anaitakidi kwamba utume ilikuwa ni wa Ali radhiyallahu anhu, anastahiki utume ilikuwa ni Ali radhiyallahu anhu, akiitakidi hivyo, huyo anafunga Ramadhan, Ramadhani yake ni batili na ibada zake zote ni batili. Huo Mashia hao, Mashia ndio wenye itikadi hiyo. Mashia wana itikadi hiyo kwamba ujumbe utume ulikuwa apewe Ali ibn Abi Talib, lakini Jibril akakosea akampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadhihi risala. Mashia wanadai hivyo mpaka sasa, wana itikadi hiyo. Kwa hiyo somo zao hazisihi, sala zao hazisihi, wala wasali basi, kwani wasali wa Mashia.
Jambo la 30, man sama Ramadhana wa huwa musaddiqun lilkuhan walarrafin walmunajjimin wassahara, mwenye kufunga Ramadhan na huko anawasadiki hawa makuhani na wapiga ramli na wanaotizama nyota hawa na wachawi. Mwenye kufunga Ramadhan na huko anawasadiki hawa, haendi kwa makuhani kupiga, lakini anawaona ni wakweli, ni wakweli, wako sawa katika kazi zao hizo za haramu. Huyu moja kwa moja, huyu saumu zake ni batil, haisihi saumu yake. Makuhani hawa wanadai ghaib, wanadai kwamba wanajua siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi watajua kweli hao wapiga ramli na wachawi? Istimalu shamma, kiko kile cha inaitwaje, tumbako, kama sigara ile, sio totoza. Haya, toza. Haya, istimalu shamma ni kiko, kutumia kiko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Madghul qat, kula miraa. Kula miraa ni haramu, miraa inadhuru afya. Wote wanaokula miraa wanajua hilo, wanajua kwamba miraa ni haramu. Warongo wasema kwamba miraa haina uharamu, haileweshi, lakini sio kweli, sio kweli. Haileweshi vipi? Inalewesha. Miraa inalewesha, miraa ni haramu, hata kama haileweshi inadhuru, inadhuru afya. Akili zao sio timamu wala miraa. Sasa sikulewa nini huko? Wala miraa wana akili? Mtu ana akili ya kula manyasi kama mbuzi, ni akili hizo? Vyakula vyote vizuri vilivyoko, unatafuta manyasi yale ya wanyama unakula. Sasa baadhi ya wazee wa wanyama pia hawali ile miraa. Sijui ni kweli, sijui kama ni kweli, mbuzi pia hawali miraa ala mwanadamu. Si akili hizo. Man sama Ramadhana wa huwa ya'taqidu anna alqur'ana naqis, mwenye kufunga Ramadhan na kuwa anaitakidi kwamba Qur'ani imepungua. Rafidha, Mashia bado wanaitikadi hiyo kwamba kuna baadhi ya sura, Suratul Wilaya haipo katika Qur'ani, kwa hiyo Qur'ani masahaba wameipunguza. Hawa licha ya kwamba siamu haisihi kwao, lakini pia wanatoka katika Uislamu kwa madai yao hayo na itikadi yao hiyo ya kikafiri kwamba Qur'ani imepungua. Mashia marafidha bado itikadi yao hiyo ipo katika nyoyo zao. Jambo la 34, istimalu tumbal, kutumia tambuu. Kutumia tambuu, tambuu zinadhuru, tambuu zinaleta kansa moja kwa moja, wazi wazi. Hili ni jambo la wazi wazi, halina wasiwasi, lakini baadhi ya Waislamu pia wanatumia kama ni kitu cha halali. Istimalu alquruh, hiyo inaita qawruh au quruh, zile kungu. Unajua kungu, kutumia kungu, kungu zile ambazo zinaleta shahawa kama wanavyodai, sijui wanadai hivyo. Hii ni kweli hii chifu? Kweli? Haya, kutumia zile kungu ni zinafunguza siyam na haifai, haifai. 36, istimalu almukhaddirat an tariqi shammi walistinshaq, kutumia hivi vitu vya mukhaddirat kwa njia ya kunusa, kwa njia ya kunusa kwa mdomo na kwa pua, kutia katika pua, kutia katika mdomo, vitu vile mukhaddirati hivi madawa ya kulevya, kutumia haya ni haramu. Saumu haisihi na ibada nyingine zote hazisihi. Mtu anatumia vitu hivi vya kulewesha na kuondosha akili yake, hakuna ibada kwa sababu akili inaondoka. 37, al-aklu au shurbu ba'da tulu'i al-fajri dhannan adama tulu'ihi thumma tabayyana tulu'uhu, kula na kunywa baada ya kutokeza alfajiri ya kweli, hali ya kudhania kutotokeza alfajiri hiyo, kisha ikabainika kutokeza kwa alfajiri hiyo. Haya ni masala khilafia, eh?
Haya ni masala khilafia. Baadhi ya maulama wanasema kama mtu anakula akidhania kwamba usiku bado unaendelea, ikadhihiri kwamba usiku kumbe umemalizika, lakini yeye alikuwa akidhania kwamba bado usiku unaendelea, hana saa, hana kitu chochote, saumu yake huyu ni sahihi, haibatiliki. Kwa masala haya ni khilafia, kula au kunywa baada ya tului alfajri akidhania kwamba bado alfajiri haijatokeza, thumma tabayyana tuluuhu, kisha ikabainika kutokeza kwa alfajiri. Huu ni mtu ambaye hajajua, hana saa, hana simu za kuangalia, sio anayo saa lakini haangalii, ala tu haangalii, manake sikuwa tayari. Sasa huyu ni kwamba moja kwa moja huyu saumu yake ni batil, sababu anayo saa, mbona haangalii? Anayo simu ina saa, mbona haangalii? Anakula tu. Huyu moja kwa moja anafanya kusudi, huyu saumu yake haitasihi. Lakini mtu hana saa, yuko mashambani, hana kitu chochote, huyu akaangalia tu akaona bado usiku unaendelea upo, kumbe tayari usiku umemalizika, huyu saumu yake ni sahihi. 38 al-aklu au shurbu qabla ghurubi shamsi dhannan ghurubaha thumma tabayyana adamu ghurubiha, kula au kunywa kabla ya kuzama kwa jua, hali ya kudhania kwamba jua limeshazama, kisha ikabainika kutozama kwa jua hilo, huyu pia saumu inabatilika. Pia haya ni masala khilafia, haya pia ni masala khilafia. Wengine wanasema hapana, madam alidhania kwamba jua limezama, saumu yake bado inaendelea kuwepo, huyu haibatiliki. Haya pia ni masala khilafia. 39 man sama ramadhana wa huwa la yazalu shuyuiyan, mwenye kufunga Ramadhani na huku bado yeye anaendelea ni shuyui, komunisti. Mtu mkomunisti huku anafunga huku ana ukomunisti wake, huyu saumu yake ni batil. Kadhalika 40 man sama ramadhana wa huwa la yazalu ishtirakiyan, mwenye kufunga Ramadhan na huku bado anaendelea ni ishtiraki. Ishtiraki ni nini wazungu? Capitalism. Haya, huyo pia huyu saumu yake haisihi na itikadi hiyo ya kikafiri. Istimalu luban almuhalla bisukar idha ibtalaa riqa, kutumia ubani ulio na sukari akimeza yale mate. Istimalu luban almuhalla bisukar idha ibtalaa riqa, kutumia ubani ambao una sukari akimeza mate yake moja kwa moja, saumu yake inabatilika. Na kama huo hata kama hauna sukari, kwa nini mtu atafuni ubani huo mchana wa Ramadhani? Kwa sababu gani? Ha? Kwa hiyo haitakii kutafuna tafuna vitu hivyo, hata kama havina ladha, havina chumvi wala sukari, kuvitafuna tafuna mchana wa Ramadhani ni vitu ambavyo havitakiwi hivyo. Kwa hadhihi baadhi, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanabatilisha saumu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.